Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, leo kunako ulimwengu wa kimichezo, kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi. Huyu si mwingine ni kocha mkuu wa timu ya Young Africans ambaye ndiye anainoa kwa sasa. Sasa Gamondi kunani? Ni kwamba pamoja na kutambulishwa kwa mbwembwe, Gamondi ampiga stop Augustine Okra. Habari kamili tunayo hapa sasa. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii ili kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya kambi ya Young Africans, ambapo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote ile. Kabla sijaendelea, bonyeza hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Habari kamili ni kwamba ukiona mtu anaanza kikosi cha kwanza ndani ya Young Africans usichukulie poa. Kawaulize winga Augustine Okra na mshambuliaji Joseph Guede walichokutana nacho huko mazoezini. Miguel Gamondi amewazuia kugusa kabisa mipira na kuwakabidhi kwa watu wawili. Guede ambaye ametua kambini hivi karibuni baada ya kuanza mazoezi, hadi sasa jamaa hajagusa uwanja wa kucheza na wenzake mazoezini. Ameendelea kuimarishwa kwa mazoezi makali nje ya uwanja. Sasa Guede amekuwa akikimbia mbio tofauti nje ya uwanja akiwa chini ya kocha mazoezi ya viungo Taibi Lagroni, ambapo muda mfupi hupewa mapumziko ya kunyoosha viungo na kuchezea mipira, kisha kuhamia kwa daktari wa viungo Yosefu Amar kuangaliwa kama kila kitu kwake kipo sawa. Sasa wakati Guede akihamia kwa Amal, zamu inamgeukia Augustine Okra ambaye naye bado hajaanza kucheza na wenzake tangu apone jeraha la usoni alilopata kwenye mchezo wake wa kwanza kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Mapema kocha wa Young Africans Miguel Gamondi aliliambia gazeti la Mwanaspoti kuwa Guede hataharakishwa kuingia kwenye mazoezi na wenzake mpaka watakapomweka kwenye daraja sawa la ufiti sambamba na wachezaji wenzake, na mazoezi hayo yanasaidia kuinua kiwango na kuwa sambamba na wenzake pamoja na kujifunza mambo kadhaa kwa wenzake. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba ukichelewa lazima ratiba kama hii ya mazoezi ambayo wenzako waliyapata utalazimika kuyapata ili muweze kuwa sawa kwa ubora. Tunataka kuimarisha zaidi awe tunapopataka, alisema kocha mkuu wa timu hiyo. Huyu si mwingine ni Miguel Gamondi ambaye timu yake ilicheza mechi FA usiku dhidi ya Hausa. Sasa ratiba ngumu zaidi ya wawili hao ni pale wanapokuwa na Lagroni ambaye mazoezi yake yamekuwa magumu kwa masta hao, huku akiwa mkali anapoona kasi anayotaka inapungua, ili hali Gamondi akiwa pembeni akishuhudia matizi ambayo hufanyika makusudi kabisa. Sasa kocha Miguel Gamondi na jopo lake wameamua kukomaa na usirias wa mazoezi kwa masta wake kwa maelezo kwamba ratiba iliyopo mbele yao ni ngumu, hivyo wasipokuwa makini wanaweza kujikuta wakipishana na malengo ya klabu hiyo.
Sasa kama ulikuwa ufahamu kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans kuhusiana na mtu mzima kuitwa Augustine Okra na Joseph Guede ambaye amesajiliwa katika dirisha hili dogo lilofungwa majuzi kati, lakini ambaye alitambulishwa juzi kati, basi kinachoendelea huko ndani ya kikosi cha Young Africans ni hicho ya kwamba mazoezi magumu wa mabwana wamepewa, huku kocha wao Miguel Gamondi akisimamia zoezi hilo. Na yote hayo ni kuhakikisha wanaimarika zaidi, na yote hiyo ni kuweza kufanya wao kuwa sawa na wenzao. Kama unavyojua, mtu mzima kuitwa Augustine Okra aliweza kupata kidogo itirafu kipindi cha mechi za Kombe la Mapinduzi. Sasa design kocha Miguel Gamondi akaona isiwe kesi kabla hajaweza kuungana wenzie katika mazoezi haya mengine, basi yule kocha wa viungo aweze kuhakikisha kwamba kila kitu huko kinakaa sawa, na yeye mwenyewe kujiridhisha akaamua kuweza kuangalia namna hiyo mwanzo hadi mwisho. Huku Joseph Guede ambaye amekaribishwa majuzi, naye akiweza kupewa mazoezi mazito kuweza kuimarisha mwili wake, lakini pia kuweza kujiweka sawa, kuweza kuwa sawa na wenzake. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho klabu yao inataka ifanye, yani kuhakikisha wanapata ushindi wa pointi 3 muhimu. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo na uifahamu kwa sasa, na kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.